Such Beats made this.
Sasa ulikuwa unasema nini? Si Mazebra huyu hapa
Ndo huyu niliyemuona.
na yule ambaye unasema alikuwa kule.
Takuwa aliniona akawahi nyumbani.
Tuseme huyu dogo anawahi loji maskani kwenda kumwambia maza. Ah. Ola maza ni aje, nasikia unaniita sana.
Hebu njoo ukae hapa kwanza. We mtoto wewe, yaani umekuweje wewe? Umeshaanza na kukaba watu wewe njiani.
Ola mama. Sasa ni aje mimi unaniambia naanza kukaba watu loji huku mimi mwenyewe nilikuwa nimechili maskani.
Nilikuona kwa macho yangu yote mawili live bila chenga, ulikuwa ni wewe.
Ola Chali, sikia, usilete mbulumaga kenge we, kenge wa kizungu. Kolokodai, mimi nimekwambia nilikuwa nimechili maskani, unasikia? Nilikuwa napiga ngada.
Kwa hiyo mimi siku hizi ni kipofu sioni.
Ah, unyama eh. Ola sikia dogo. Usilete nganganga mbwembwembwe mwanangu, mimi naweza nikakuwashia kibiriti mwanangu, yani nishachoma meli kutumia sigara.
Jamani, nawashukuruni nyinyi wote kufika mahali hapo ofisini kwa muda sahihi. Najua wamekuja kwa ajili ya kumaliza lile swala ambalo lilikuwa likiwasumbua kwa muda mrefu. Sasa bila kupoteza muda, nimkaribishe mwenyekiti azungumze na nyinyi angalau tuweze kumaliza hili tatizo. Mwenyekiti, karibu.
Asante katibu. Niwashukuruni wote mliofika hapa ofisini. Sasa nimewaita hapa kuja kusuluhisha au kumaliza kesi ya Dogo Pateli na Mama Sara. Sasa bila kupoteza muda, sasa ni muda sahihi wa kutoa mwafaka kuhusu hii kesi iliyoripotiwa kuanzia mwezi wa kwanza hadi leo hii, na ningependa kuuliza kwa pande zote mbili, yaani kwa Mama Sara na kwa Dogo Pateli, kuna nyaraka zozote mlizokuja nazo?
Ndiyo, tunazo.
Ziko wapi? Na kwa Mama Sara kuna nyaraka zote ambazo unazo?
Ndiyo, ninazo.
Ziko wapi?
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Sasa Mama Sara,
Be.
mbona hizi nyaraka zako ni kama umegushi?
Alafu hata sahihi ya mzee hamna.
Nimegushi mwenyekiti.
Ya.
Mwandiko ni wa mzee mwenyewe huu. Sasa nitambushije hiyo nyaraka?
Aya, alafu huu mwandiko ni wa mwanamke kabisa.
Wa mwanamke kivipi wewe?
Unataka kuidanganya serikali
Mwenyekiti, sikuelewi.
au una kingine cha kuongea tena?
J Drama on the beat.
Ona tunashare maji, share shuka hadi jina.
Unajua wewe sijakuita kwa ugomvi, nimekuita kukuulizia hapa.
Ola mama, sasa mi nimefika hapa nimechili sasa na tomato chalia naleta bigo za kishamba.
Wewe acha ubishi. Na huu mzura umeupata wapi? Huu mzura umeutoa wapi na kuuliza?
Ola maza, sikia. Ni mwenyewe tomboy.
Siku hizi unabishana na mimi eh?
Huyu dogo tu kaja maskani kaleta mbwembwe tu za kishamba. Mimi mwenyewe huu mzura nimepewa na demu wangu.
Na kuhurumia sana. Utafungwa ufie jela, utakufa vibaya sana wewe.
Ola maza, sikia. Ni mwenyewe nakuheshimu toka kitambo yani. Yaani ukileta mbaya inakuwa mbaya. Mimi nimekwambia hivi, huu mzura kanipa demu wangu. Au maza unataka nimlete maomu au anafanya mambo ya manjegeka ni aje kwani?
Kwa hiyo nataka kusema kuwa mke wa Upala ndo demu wako.
Ola chali, sikia mwanangu. Sasa hapo mwanangu unanitia dharau. Yaani mimi unaniambia yule demu wangu mwanangu ni aje? Ola, ola. Sikia, naweza nikakufanya kitu mbaya mbele ya maza, unasikia?
Sitaki ugomvi.
Wa mama, mimi sitaki matatizo. Ngoja nikaoge. Ila siku ya kikukuta usinililie.
Hata jana nilitoka, alikuwa soda la linyaika, nilikudanganya.
Mwandiko wa kike. Aya, alafu saini ya mzee hamna. Utaidhirishaje ofisi kwamba hii ni nyaraka original?
Nizilishie mara ngapi na wakati nishatoa kielelezo?
Ah. Dogo Patel, nikiangalia hizi nyaraka zako kuna sahihi ya mzee na hizi nyaraka ni nyaraka zenyewe. Nikiangalia kama Masara, huu ni mwandiko wa kike, yaani hizi nyaraka za Mama Sara umegushi na mwandiko ni wa kike na hakuna sahihi ya mzee. Kwa namna hii na kwa mandhari haya, naona kabisa nyaraka original za Dogo Patel.
Mdogo wangu, nimekuja hapa nyumbani kwa jambo moja tu.
Naam kaka.
Kilichonileta hapa nyumbani, mimi kama kaka yako mkubwa, nyumbani kwangu, yani hata kuelezea nashindwa mdogo wangu.
Kwani kuna nini kaka?
Shemeji yako ambaye ni mke wangu mimi,
Amekuweje?
kwa kazi zote za ndani nafanya mimi.
Ha? Kaka.
Na mdogo wangu,
Uko unamaanisha kazi zote za ndani unafanya wewe?
ndio hivyo. Kuosha vyombo ni mimi, kuteka maji ni mimi, tandika kitanda ni mimi, yaani kila kitu nafanya hivyo ili nimridhishe mamangu jinsi ninavyompenda.
Kaka,
Na mdogo wangu,
unajua hao wanawake wa kuchaguliwa kwa upande mwingine waga sio wazuri sana.
yaani nikwambie tu mdogo wangu, usikubali kuchaguliwa mwanamke wa kuoa.
Hongera sana Dogo Patel, hongera sana. Na nipende kusema hivi, zile mali zote, yaani nyumba, ng'ombe, ardhi na vitu vingine kadhalika. Dogo Patel, hongera sana.
Asante sana mwenyekiti.
Lakini mwenyekiti, mbona sikuelewi?
Mwenyekiti nini?
Sielewi kile kilichotokea.
Nini? Nini kingine tena?
Mwenyekiti, kwani hujui?
Wewe inaonekana umekula rushwa.
Nimekula rushwa?
Na mimi siwezi kukubali.
Mama Sara, maamuzi ya ofisi kuhusu kesi yenu tayari yametolewa. Unalalamika nini tena? Kama kuna kesi nyingine basi ilete tuishughulikie. Semeni kama kuna nyingine kesi.
Tuseme nini? Wewe tayari ushakula viela vyako hapo, sasa hivi unaanza dogo Pateni umeshinda. Umeshinda nini?
We, usizoee vya kunyonga.
We mama, sio kwamba tunanyonga. Hapa tuko tunatetea haki yetu hivyo.
Hapa tuko ofisini, hatuko baani.
Lakini mwenyekiti, hapa sisi tumekuja kutetea haki zetu. Sasa tunashangaa unapotuambia kwamba sisi tumefeli, wale wameshinda. Tutakuelewaje we baba wewe? Kwa tayari wewe ushakula hela.
Nishasema kwamba kwani kiziwi maamuzi ya ofisi yashatolewa.
Masikio ninayo, utoe maamuzi, usitoe. Ila bado tunapambana na wewe mpaka haki yetu itendeke.
Dogo Patel, nyaraka zako na barua yako ya uthibitisho. Wait, koma, hapa ni ofisini. Chukua na hizi zako feki.
Kwa hiyo mwenyekiti umeamua hivyo?
Siwezi kurudia jambo mara mbili. Nishatoa uamuzi. Hakuna lingine tena. Katibu.
Mimi sina la kuongea.
Basi sawa kwa maamuzi yako.
Mimi sina la kuongea.
Ila utayalipia haya.
Jamani, mimi ningependa kama hivyo mwenyekiti alisema antibiotic yake ilionekana kuwa ni fake.
Nalielewa hilo kaka. Yaani hata kiufupi juzi hapa mama alikuja akaniambia eti tayari ameshaniandalia mwanamke wa kuoa. Yaani kaka, kiufupi
ndio mdogo wangu,
mimi siwezi kukubaliana na jambo la mama la kunichagulia mwanamke.
Hata mimi nakuunga mkono kwa hilo mdogo wangu, maana mimi nimeshaona na yameshanitokea nyumbani kwangu. Naona mdogo wangu. Kiufupi mdogo wangu, nimekuja hapa nyumbani, nimekuja na jambo moja la kukusisitiza usikubaliane na jambo la mama la kukuchagulia mwanamke. Najuta sana katika familia yangu au ndoa yangu, naijutia.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Na mama yupo?
Yupo.
Yuko wapi? Mbona nimeingia muda tu sijamuona.
Amekaa kule.
Hili jambo nataka nizungumze naye kama mimi kijana wake mkubwa. Tukilikalia hivi.
Narudia tena mwenyekiti, utalilipia hili ulilolifanya.
Nalipia nini mimi? Koma hapo ofisini. Sasa Dogo Patel, unaweza kuambatana na wenzako kama ulivyotoka na wafahamu kwamba kuanza dakika hii mali zote umepewa kila kitu. Dogo Patel, unaweza kaondoka, lakini tusubiri hapo nje tumalize mikakati hapo ofisini, twende tukakukabidhi mali zako zote.
Asante sana katibu.
Usijali. Huo ndo wajibu wetu sisi kutetea haki.
Mwenyekiti.
Dogo Patel.
Asante sana mwenyekiti. Nashukuru sana.
Mimi nilikwambia hii kesi lazima ushinde. Umeona sasa?
Nakubali sana.
Sawa sawa sasa Dogo Patel. Sasa Dogo Patel, hapo nje tumalize mikakati ya ofisini hapa, twende tukakabidhi mali zako. Wewe bingwa.
Purchase your tracks today.
Ila mwenyekiti,
Umecheza kama King Dennis.
Katibu, mimi ndo mwenyekiti. Siwezi kukubali jambo la ukweli linapotea kwa ajili ya pesa. Haki ya mtu ipotee.
Ah, mwenyekiti uongo sasa. Kama ulikuwa unajua kabisa unatenda jambo la haki, kwani ulikuwa rushwa milioni 2 ukanipa 20,000? Lakini sina mengi ya kuongea, twende bwana.
Tracks today.
Tutaonekana familia ya ovyo hapa kijijini. Umenielewa mdogo wangu?
Ni kweli kaka, unachokizungumza upo sahihi. Tukilifumbia macho hili swala tutakuja kutuasi hapo mbeleni.
Sawa mdogo wangu, ila nakuahidi mimi, nakuahidi, nakuahidi na nakuahidi tena, mama alichonifanyia mimi sikubaliani na alichonifanyia.
Lakini kaka, wewe ukiwa kama kaka mkubwa hapa nyumbani, twende ukazungumze na mama kwenye hili swala.
Ndio, ndio, ni sahihi, na ndo maana nimekuja.
Sasa tusipoteze wakati, twende tuzungumze naye na mimi nikiwepo.
Nataka tuzungumze naye, ila ni mama yetu mzazi, ndio kuna mambo mengine inatakiwa tu tunampinga, sio ya kuchaguliwa tena wanawake.
Yes, twende tukazungumze naye.
Twende.
Purchase your tracks today.
Mjomba. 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 Wewe mjomba. Hebu njoo mara moja.
Purchase your tracks today.
Ah, mjomba ulikuwa fanya nini ndani?
Nilikuwa nimelala tu mjomba. Maana nimechoka sana.
Mimi nakuita sauti zote sasa huitiki. Unajua mimi nimekuita hapa kwa jambo moja, kwa sababu kuanzia asubuhi wapangaji wangu sijawaona. Naona tu kufuli pale na funguo.
Kiukweli mjomba, hata mimi sijui wameenda wapi, maana nimeamka tangu asubuhi sijawaona.
Sasa naona hao mjomba wanataka kunipanda kichwani. Hebu nenda kaangalie pale. Wamefunga au wameegeshea? Nenda kaangalie kufuli pale.
Sawa mjomba, ngoja nikaangalie.
Kaangalie.
Hata kama ni adhabu naomba nipunguzie, ahadi yetu ya kuoana basi ije itimie. Niko chini ya magoti, naomba unisamehe, nimekosea sana, naomba unisamehe. Niko chini ya magoti, naomba unisamehe, nimekosea sana, naomba unisamehe. Nimekubali nimekosa, huyo nilimsevu John ni Aisha. Hata jana nilitoka, alikuwa soda la nyaika.
Wameondoka?
Wameondoka?
Ndiyo mjomba.
Kurudi nyumbani, nikakwambia nimekwama njiani, nikasema nitapita kwa mani, nilale huko, nilikudanganya sikulala huko, nimekili nimekosa, na mimi mwanadamu moyoni maumivu sumu, mimi nakili nimekosa msamaha.
Mama, ulikuwa umepumzika kidogo?
Ndio wanangu, nilikuwa nimepumzika. Unajua uchovu na kazi, nimeenda shambani kutoa mahindi.
Muda mwingine wewe unapumzika mama, siku nyingine za weekend.
Wewe unapumzika hapo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo za hapa nyumbani.
Ni nzuri, habari za huku kwako?
Ah, ise ni nzuri.
Watoto hawajambo mwanangu?
Hawajambo mama, familia nzima hatujambo.
Sawa mwanangu, karibu.
Asante mama.
Mwanangu, nakuona kama umechangamka, kama umepoa. Eh?
Ah, ni kawaida yangu mama, ila nimekuja kwa jambo moja tu hapa nyumbani mama. We ni shahidi mama. Vile vile juzi ulikuja nyumbani kwangu ukakuta nikawa naosha vyombo. Na mama, ambacho mimi napenda na unielewe kama sisi wanao tunavyokuelewa unachokiongea. Iko hivi mama,
Sawa mwanangu.
ambayo mimi yananikuta kwenye familia yangu, sitaki kwa mdogo wangu tena yajirudie.
J Drama on the beat.
Ona tunashare maji, share shuka hadi jina.
Ndiyo mjomba, wameondoka.
Mjomba, wewe umejuaje kwamba wameondoka?
Mimi nimekuta barua pale mjomba, nikasoma ujumbe unasema sio wameondoka.
Wameondoka? Ah! Hawa mimi ndo sioni vizuri. Sijui kusoma.
Kwani mjomba huoni nini? Huoni hapo au kitu uelewi?
Mjomba, sasa wanaondokaje na wakati pesa yangu hajanilipa?
Kwani mjomba, au wapangaji wako uliokuwa umewaweka humo ndani ulifunga nao mkataba au?
Ndiyo mjomba. Nilifunga nao mkataba wa miezi 3. Lakini mjomba, mpaka sasa ni mwezi wa 6, lakini hawajawahi kunilipa chochote kitu. Unasikia mjomba? Ila niliwasamehe kwa kuwa ni wapangaji wangu. Lakini kama wametoroka na pesa yangu hajanilipa, mjomba, watanilipa pesa yangu.
Sasa wewe mjomba, cha kufanya ni hivi. Wewe nenda moja kwa moja kwa mwenyekiti. Maana mjomba, watu hawawezi kutoka kwako tu hivi hivi hata bila kukuaga. Hivi hata wangekuwa wao wangejisikiaje labda?
Mjomba, nyumba yangu ameacha amefunga na hawajanikabidhi mimi. Hapo naendelea kuhesabu. Siku nikiwaona tu na dili nao. Mjomba, ngoja nikapumzike kwanza.
Hapana mjomba, sikiliza. Sio kwamba hadi siku waone. Wewe inuka hapa uende moja kwa moja kwa mwenyekiti ukampe taarifa. Sasa kama hivyo watu wanaondoka hata hawajakuaga. Wanaondoka wanafunga nyumba, funguo wanakuachia hapo. Kwa mfano ndo wameacha vyombo ndani. Funguo wameacha hapo hapo. Na wewe haupo, hujulikani unarudi saa ngapi. Mtu akiingia ghafla akabeba vyombo vilivyomo, au kama wameacha vitu vyao au vitu vyako viko humo. Sasa itakuwaje mjomba?
Mjomba, nashughulika na hilo swala baadaye, ngoja nikapumzike.
Basi chukua na funguo zako hizi hapa.
Nipatie mjomba.
Nadhani mama umelielewa hilo.
Ni kweli mwanangu.
Na vile vile nasikia umeshamtafutia mdogo wangu Chedi mwanamke wa kuoa. Hivi wewe mama haujifunzi kutafutia watoto wako wanawake? Kipigo ninachokipata mimi na unaelewa, kazi ninazozifanya mimi pale nyumbani na unazielewa mama. Na sitaki tena mdogo wangu aje ateseke kama mimi ninavyojutia ndoa yangu kwa sasa.
Mwanangu, tangu siku ile niliyotoka huko kwako nilijifunza. Kwa kweli sitarudia tena.
Sawa. Ehe. Sasa mama, naomba uniahidi kitu kimoja. Hautotuchagulia tena wanawake kama unavyodai kwa sasa, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Kwa hiyo mdogo wangu Chedi itakuweje? Si umeshamchagulia mwanamke, inakuweje?
Mdogo wako atafute mwanamke anayemtaka yeye. Maanake kile kitendo nilikishuhudia moyoni nikajutia. Yule mwanamke nilimuona kama wa maana sana, kumbe ni mbwa mwitu.
Sawa mama. Na mimi nimefurahi sana. Kwa na mimi niko huru. Nitafute mwanamke ambaye nampenda mimi.
Uko huru mwanangu.
Sawa mama.
Hiyo uniamini mimi?
Bado sijaamini.
Yaani mimi nilikuwa natoka zangu huko naenda pale kati, kakutana naye, ananiulizia kwa katibu. Ananiambia ni kwa mjomba wake. Na mimi nikampeleka. Pisi baba.
Ni pisi? Unajua hivi ndio vitu vyangu. Ni pisi kweli?
Kwa hiyo uniamini?
Ah, mimi bwana sikuamini bwana.
Kama uniamini, twende nikupeleke.
Twende.
Purchase your tracks today.
Sasa mwanangu sikiliza. Tulia hapa mimi nikacheki mishe kwanza. Ngoja nikamwangalie maki mjomba wake na huyu binti. Naonekana mtata.
Namjua yule.
Aya, nisubiri hapo.
Purchase your tracks today.
Eh, bros, yupo mwenyewe hapo nje. Nimemwona yupo mwenyewe amekaa hapo mlangoni. Yupo kabisa.
Tuzame.
Sifanye hivi. Nenda ukachungulia mimi nibaki hapo.
J Drama on the beat.
Ona Tunashare maji, share shuka hadi jina. Nimekupatia makazi ya kudumu kwenye mtima. Usijezivunja ahadi tulizopeana toka zamani. Usijefatisha maneno yatayosemwa na majirani. Hata kama kuna tatizo bora uniambie kuliko ndani kukaki. Hata kama ni adhabu naomba nipunguzie. Ahadi yetu ya kuoana basi ije itimie. Niko chini ya magoti naomba unisamehe. Nimekosea sana naomba unisamehe. Niko chini ya magoti naomba unisamehe.
Hivyo mama, naomba niongee ili mbele yako. Yule mwanamke kunipiga mimi viboko, kumchotea maji, kumfulia nguo, ilikuwa ni ridhaa yako, maana nilikuwa sitaki nikukosee. Kama umeamua kweli, na mimi sasa mwanamke atabaki kuwa mwanamke na mimi mwanaume nitabaki kuwa mwanamume mama.
Yule mke wako, Kwa kuwa mimi ndiye niliyekutafutia huyo mwanamke.
Ndio. Ndio.
Siku nikija hapo nyumbani, moto utawaka.
Ndio.
Nitamfukuza mimi kama mimi.
Nikwambie mimi mama, yule ni mke wangu. Ulinichagulia ndio, lakini ni mke wangu. Hivyo basi uamuzi nitatoa mimi mwenyewe. Mama, yule mwanamke nitamfukuza mimi. Nitatafuta mwanamke ambaye anajua uthamani wa mwanaume ni nini, ambaye atanifulia, ambaye atajua mimi nimekulaje. Kwa hiyo mama, huyo sio mke wangu kuanzia leo hii. Nikinyanyua mguu hapa nyumbani kwetu, nikienda nyumbani kwangu. Mama, huo ndo ulikuwa ujumbe wangu na ndo ulikuwa ugeni wangu kufika hapa nyumbani, na ninashukuru sana mama yangu kwa kunielewa mimi kijana wako.
Mwanangu, Mwanangu, samahani kwa matatizo yaliyokukumba. Ufike salama mwanangu.
Sawa mama.
Salimia wajukuu wangu.
Nitawasalimia mama. Mbaki salama.
Haya.
J Drama on the beat.
Ona Tunashare maji, share shuka hadi jina. Nimekupatia makazi ya kudumu kwenye mtima. Usijezivunja.
Ahadi tulizopeana toka zamani, sijafatisha maneno yatayosema.
Dada, mambo?
Hata kama kuna tatizo bora uniambie, kuliko ndani kukaa kimya afu uongee na mie. Hata kama ni adhabu naomba nipunguzie, ahadi yetu ya kuoana basi ije itimie. Niko chini ya magoti, naomba unisamehe, nimekosea sana, naomba unisamehe.
Such Beats made this.